Mbele yenu ni mtangazaji naitwa Levina Makwasa, ila sipo peke yangu. Mbele yenu kuna wadau mbalimbali wa Family Vibe. Pia tunaye kiongozi mkurugenzi wa Family Vibe, Dr. Mayrose. Kwa kwanza kabisa tungependa kwanza kujua Family Vibe ni nini na inahusika na nini zaidi. Na pia kama kulivyokuwa tuna wageni hapa, ningeomba kurusha gurudumu kwa Dr. Mayrose aweze kutuelezea kwa kindani Family Vibe ni nini na kutambulisha pia wageni wetu rasmi walioko hapa kwa ajili ya siku ya leo. Karibu Dr.
Asante, asante sana dada Levina. Kwanza ni kushukuru sana kwa sababu Levina aliniambia, no doctor, nataka niwe na wewe hapo bwana, na mimi niongelee Family Vibes. Nakushukuru sana Levina, lakini pia niwashukuru sana wageni ambao leo wamesema hapana, Mayrose, tutakuwa na wewe.
Ndio. Asante. Ndio.
Hawa ni wataalamu wetu, ndugu Mtanzania mwenzangu, ni wataalamu wetu katika show yetu ya leo ambao watatueleza uzoefu wao katika masuala ya mahusiano, kwa sababu kilichotuleta hapa kikubwa kabisa katika Family Vibes ni mahusiano, mahusiano ya kindoa, ya kimapenzi ndio kilichotuleta.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji, kaa uendelee kufuatilia ni nini tumekuandalia na kwa nini tuko hapa. Labda bila kupoteza muda niseme tu kwamba Family Vibes imelenga kusimamia mambo makubwa matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, tutashughulikia masuala ya watu ambao wamekaa katika uchumba kwa muda mrefu. Tutawasaidia waweze kufunga ndoa, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao wamekaa wanapendana, wamepanga kwamba tutafunga ndoa mwakani, labda baada ya miezi mitatu, lakini utapita mwezi wa kwanza, utapita mwaka wa pili, utapita mwaka ngapi, matokeo yake wanajikuta hawafikii malengo ya kufunga ndoa kwa sababu za hapa na pale. Kwa hiyo Family Vibes itasaidia, itasimamia watu kama hao ili wafikie lengo.
Ndio.
Lakini pia Family Vibes imejipanga kabisa kusaidia watu ambao wana changamoto ya kupata wachumba.
Ndio. Ndio.
Mnafahamu Watanzania wenzangu kwamba katika swala la zima la mahusiano hasa la kindoa kuna mchakato wa kumpata huyo mwenzi ambao unaitwa uchumba. Sasa siku hizi imekuwa changamoto kweli kweli.
Ndio.
Mimi mwenyewe kama mtaalamu wa masuala haya ya mahusiano nimekutana na watu wengi sana wanalalamika. Wengine wanasema watu hawasomeki. Wengine wanasema bwana, nilikuwa na mchumba ameniacha. Wengine wanasema hapana, unajua mimi bwana, yani kwa kweli nilipata mchumba, nimefunga ndoa, tukaoana, lakini kwa kweli mimi sasa simtaki tena. Kwa hiyo tumeshuhudia katika maisha yetu ya siku hizi ndoa nyingi sana zimevunjika. Watu hawakai katika mahusiano ya kimapenzi ama ya kindoa kwa muda mrefu. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo wengi inawakabili. Kwa hiyo Family Vibes tunashughulika pia na watu kama hao, Family Vibes.
Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji, endelea kufuatilia, lakini mimi niseme tu kwamba kwa sababu ya muda tuwatambulishe na kuwasikiliza wageni wetu wa leo wajitambulishe wenyewe, kwa sababu tunaye hapa Mama Evelyn Kamote ambaye ni mzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo ataeleza kidogo yeye ni nani kwa ufupi na uzoefu wake katika masuala haya ya kijamii, hasa katika migogoro ya kimahusiano, atatueleza kwa ufupi. Lakini pia shehe wetu Othman Michael, mashuhuri sana, wengi mnaofuatilia masuala ya kijamii mnamfahamu, naye atajitambulisha mwenyewe masuala anayoshughulika nayo, uzoefu wake, na ndio maana tumemwita hapa. Kwa hiyo kabla tujaendelea zaidi, niwakaribishe kwa kuanza na wanasema ladies first. Nianze kwanza na Mama Evelyn ajitambulishe yeye ni nani, uzoefu wake katika jamii, alafu baadaye tutaendelea. Karibuni. Karibu mama.
Asante dokta, na pia nashukuru kwa mwaliko, na pia asante wote mliopo na wote watazamaji wanaosikiliza kipindi hiki. Mimi kwa jina naitwa Evelyn Kamote, ni mstaafu katika masuala ya jamii, na pia kwa kiasi fulani nimefanya kazi katika eneo hili la mahusiano. Na pia nilifurahi sana dokta alivyonikaribisha katika taasisi hii, kwa sababu kusema ukweli swala la mahusiano linaumiza sana watu walio wengi, na wengine hawaelewi wakapate wapi huduma. Kwa hiyo taasisi hii ya Family Vibes itakuwa ni taasisi mojawapo ambayo itakuwa inasaidia kutatua migogoro inayohusiana na Family Vibes.
Kama tulivyokushaambiwa kwamba maeneo yako matatu, na mimi katika uzoefu wangu wa utendaji kazi nimekuwa nikiyashughulikia haya. Kwa hiyo katika taasisi hii ya Family Vibes tutafanya kazi kwa pamoja katika kusaidia wanajamii katika kutatua migogoro hii. Kwa hiyo ndugu watazamaji, basi ili tuweze kwenda pamoja, ningependa tu kusema kwa kifupi kwamba wengine inawezekana wanapoliangalia swala la mahusiano wanaliangalia bila kuangalia mapana yake. Lakini katika maisha ya kawaida na katika jamii zetu mahusiano yako ya aina mbili. Kuna mahusiano chanya, pia kuna mahusiano hasi. Ila tunacholenga katika taasisi hii ya Family Vibes ni kurejesha wanandoa, ni kurejesha wale wachumba waliokaa muda mrefu, lakini pia na wale ambao wanatafuta wachumba sahihi waweze kuishi katika mahusiano ambayo ni chanya. Hatutazamii kwamba tutapokea watu tuwashauri wakaendelee kuishi katika mahusiano ambayo sio chanya. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tunaposema mahusiano chanya, maana yake ni kwamba kama ni wanandoa, kama ni wachumba, basi wawe wanaishi katika mashirikiano mazuri, wawe wanaishi katika mahusiano mazuri. Lakini pia mahusiano chanya yanahusisha upendo wa dhati. Na pia mahusiano chanya katika maeneo haya matatu yanahusisha kuaminiana, yanahusisha pia kuthaminiana, yanahusisha pia kushirikiana katika masuala mbalimbali. Na swala la mahusiano kwa upana wake linagusa nyanja nyingi. Ndio maana wengine unawakuta kwamba wanaingia katika changamoto. Mathalani nichukulie mahusiano ya wanandoa. Kama wanandoa wasiposimama wao wenyewe wawili wakatengeneza mipango ya maisha yao, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuwa ni changamoto katika mahusiano haya. Mathalan, wanandugu wanaweza akawa ni changamoto katika mahusiano ya ndoa, lakini pia sasa hivi kuna swala la uchumi. Uchumi wa familia unapotetereka, basi mahusiano ya wanandoa au ya wachumba yanaweza yakavunjika wakati wowote. Lakini jambo lingine la tatu ni kwamba kama hiyo familia haishi katika upendo na haishi katika kuthaminiana na haishi katika kuaminiana, ni kwamba mahusiano hayo yanaweza yakavunjika wakati wowote. Na mathalan mahusiano yanapovunjika, ina maana hiyo familia kama ni baba na mama, kama kuna watoto, ina maana hao watu hawataweza kuwa chachu katika kuleta maendeleo ya hiyo familia na hawataweza kuwa chachu katika kuleta maendeleo katika taifa, kwa sababu mahusiano yanahusisha mambo mengi. Tukianzia na mahusiano kiakili, ni kwamba kunapokuwa na migogoro ya aina yoyote, ina maana mtu hataweza kufanya kazi vizuri.
Mama Evelyn, una mambo mengi na mahusiano ni jambo kubwa, pana, zito. Tukikusikiliza tunaweza tukajikuta tunakesha, lakini mtazamaji atapenda kujua, na kwa sababu tuko hapa kwa ajili hiyo, tutarudi kwake baadaye. Hebu tumsikilize shehe wetu mashuhuri maarufu Othman Michael ajitambulishe kwa ufupi kabisa, alafu tutaendelea mtazamaji.
Asante.
Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nichukue fursa hii kumshukuru Mola wangu kwa kunijalia mpaka dakika hii bado niko hai, lakini nisiwe mwizi wa fadhila bila kumtakia rehma na amani kiongozi wangu na kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nichukue fursa hii kuishukuru taasisi hii ya Family Vibes kwa kuniona nami ni miongoni mwa watu muhimu kunialika leo kuwa na wao. Nimeitikia mwaliko huu kwa nguvu. Jina langu maarufu ni Sheikh Othman Ibn Maiko, ni mwanaharakati wa kuihubiri na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, na hatimaye pia ni mwanaharakati kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kijamii. Katika introduction yangu, wale watu ambao wananifuatilia kama mpenzi wao, wananipenda na mimi nawapenda, niwatoe wasiwasi kidogo. Wataona pengine Sheikh Othman leo Kajitambulisha na kaalikwa kana kwamba ile sehemu haifanani naye. Najua watahoji na mimi niwakinaishe, nirudishe maiki nipangiwe lile ambalo nimeletewa. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale aliyoyatenda na yale aliyoyasema au yale wafuasi wake wametenda na hajawakataza. Mmoja kati ya sahaba ameacha mila za kishirikina akafuata Uislamu, pale pale akasema wallahi naenda kuitangaza kalima katikati ya haramu. Lakini ulama wamekubali, wacha sehemu ya Family Vibes, taasisi kama hii, Muislamu anaruhusiwa kuingia mpaka kanisani kama kuna jambo la kidini anatakiwa akalifanye. Na tumeona tabiiyati muhimu kina Abul Yazid Bastami, tumesoma katika Suwar min Hayati Tabi'in, wameingia makanisani na wamefanya mambo makubwa sana. Hapa si kanisani, ni taasisi tu. Tunashukuru kina dada kwa jitihada yao na mama yetu. Alhamdulillah, wamejistiri kwa hali yao njema, lakini bado vile vile tunakutana na watu wengine katika madaladala wamevaa vibaya vibaya, lakini hatushuki tukatembea kwa miguu tukasema hawajajistiri, na pale ni usafiri tu. Sembuse sehemu kama hii tumekuja, manake Muislamu si kwamba anatakiwa awaelekee Waislamu, aongee na jamii, kwa sababu Mtume anatuambia almuslim manfaa, Muislamu ni manfaa kwa everyone, kwa kila mmoja katika ulimwengu. Kwa hiyo nashukuru sana Family Vibes, wito wenu nimeuitikia, na kwa dakika hii na kuhakikishieni mtakachonituma basi nitawafikishia umma kwa ujumla na hata na ndugu zangu Waislamu. Asanteni sana.
Mtazamaji na Mtanzania mwenzangu, nafikiri umemsikia shehe wetu mashuhuri, huyo ni mtaalamu kama ulivyomsikia mwenyewe akasema, mwanaharakati wa masuala haya ya kijamii na hasa pia mahusiano. Lakini kaongea jambo zito pale, nadhani umemsikia. Amesema yeye ni Muislamu tena shehe. Tulivyomwalika katika Family Vibes hakujali kwamba lakini huko mazingira yakoje, lakini alichosema alituambia tu jamani, lakini Mayrose, najua dokta wewe Mayrose ni Mkristo wewe. Sasa tunapokuja huko, kwa sababu tunapokwenda kuongea kwenye hadhara na mimi shehe nikiwepo, lazima masuala yale ya kujistiri yale uyazingatie. Ndio maana leo unaniona nipo na lemba hapa kustiri kichwa changu.
Kabisa.
Nimeweza kujitahidi kama unavyoniona na wenzangu hapa. Kwa hiyo tulizungumza jambo hili ili tuweze kwenda pamoja na Watanzania wote, kwa sababu Family Vibes ipo kwa ajili ya kila Mtanzania, inahudumia bila kujali dini ya mtu, bila kujali itikadi ya mtu ya kisiasa, bila kujali rangi ya mtu, bila kujali kabila na wala jinsia, kwa sababu mahusiano ni ya kila mtu. Sisi sote, ndugu Mtanzania mwenzangu unayetufuatilia na nyie mliokuja hapa, sisi sote tumetokana katika mahusiano ya watu wawili ya kindoa au ya kimapenzi, wote. Kwa hiyo Family Vibes inapokuletea haya masuala ya mahusiano, ina maana inakugusa wewe na mwenzako na mwingine, kila mtu. Na ndio maana hatufanyi kazi pekee yetu, kwa sababu swala la mahusiano ni pana kama nilivyosema tangu awali, na kwa hiyo linahitaji wataalamu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, watu wa masuala ya jamii kama unavyoona tuko nao hapa, wakiwemo watu wa taaluma mbalimbali, elimu, kwa sababu kitengo cha ndoa, familia ina kila kitengo, ina kila idara, na sisi Family Vibes tumejipanga vizuri kabisa, na hivyo tunafanya kazi na wadau na wanataaluma mbalimbali, ili unapokuja na changamoto yako, changamoto ya kutafuta mchumba uweze kuhudumiwa vizuri, changamoto ya nimeshindwa mimi labda kufikia malengo yangu ya kuweza kufunga ndoa, utahudumiwa. Lakini changamoto kubwa, migogoro katika mahusiano ya kimapenzi, ya kindoa, utapata huduma mwafaka, kwamba hata maendeleo yetu yanayumbishwa na mahusiano mabaya. Sasa shehe kwa uzoefu wake akienda pia na katika vitabu vya dini atueleze, kwa sababu anawasilisha viongozi wa dini pia kwamba mambo yapi ambayo Yakienda vipi yanaleta mgogoro katika mahusiano na madhara hasa ya mahusiano, na tueleze story kati ya yale ambayo amekutana nayo ili tuweze kujifunza na tutafakari, je, tutaendelea nayo? Karibu Sheikh.
Nashukuru sana Dr. Melrose, na nikuhakikishie ya kwamba unapaswa sana kuombewa dua, kwa sababu leo umesimama sehemu ambayo unasababisha kana kwamba unataka kuwasemea Waislamu. Binafsi mimi kwa uelewa wangu mchache nimekipenda kipindi chako. So kipindi hiki kimenileta hapa. Nitatoa ya moyoni kuieleza jamii na dunia nzima, na ninaomba Mungu kisafiri kila pahala na kiungwe mkono, kwa sababu kwa upande wa sisi Waislamu tunaamini ndoa, mahusiano ya ndoa ni neema kubwa. Lakini kwa sababu watu hatujapata fursa ya kuzungumza na jamii kama hivi, kwa hiyo watu wanaamini pia sisi Waislamu tunawakandamiza wanawake, kitu ambacho si cha kweli hata kidogo, bali sisi tunahisi tunawanyanyua wanawake na mahusiano yetu tunatamani watu wote wajue kwamba Uislamu ni huu. Kwa hiyo kwa upande wangu, sababu kipindi chako kinachukua viongozi wa pande zote, Kikristo na Kiislamu. Bahati mbaya leo hatukumpata pasta, lakini na mimi nilitamani naye huyo mwenza awepo. Kwa hiyo nasema leo umechukua fursa ya pekee, unataka na sisi kutunenea Waislamu. Kwa hiyo umenituma, nashukuru sana kwa fursa hii. Naomba kulijibu swali lako, changamoto gani tunakutana nazo? Lakini kwanza naomba unipe fursa kidogo, angalau nielezee kwanza ndoa yenyewe ni nini, kwa sababu tupo Waislamu wa Swahili. Sitatumia sana maneno ya Kiarabu ili tupate kwenda sawa bin sawia. Kwa kifupi, tukisema ndoa kwa maneno yetu ya Kiswahili tuliyoyazoea, sentensi ndoa ni mjumuiko wa silabi nne ama herufi nne. Kuna herufi ya N, kuna D, kuna O, kuna A. Naomba kuzifasiri hizi hapa, na ni swali ya adia geni, sababu leo niseme kitu kimoja. Naomba kila anayenisikiliza maneno haya aniazime masikio yake ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, ili ashike vizuri haya. Akinisikiliza vizuri, kama ulivyosema kuna ndoa kongwe. Sasa mimi nasema yule alooa zamani atapata faida, na hata yule alooa karibuni atapata faida, na hata yule ambaye anajiandaa kuingia katika mahusiano pia atapata faida, kwa sababu hii ni elimu. So ukweli usiopingika, kipindi hiki uchafu, uzinifu umekuwa ni rahisi kuliko ile ndoa ambayo tunaizungumzia hapa. Na ndoa za leo tunaziita ndoa za mwendo kasi, kwa sababu walioingia katika mahusiano ya ndoa wana utoto mwingi, japokuwa wana miaka pengine hata 70, lakini wana utoto, au kwa lugha nyingine wamekomaa miili na umri, lakini wameingia katika mahusiano hawajakomaa kihisia. Kwa sababu leo ikiwa wewe una miaka 45 ndani ya ndoa, umezaa watoto mpaka 5, ukiulizwa tu swali fupi, ndoa ni nini, lakini huijui ndoa ni nini, uliingia vipi katika mahusiano ya ndoa? Kipindi cha nyuma kama miaka 30 iliyopita haya matatizo hayakuwepo, na imani hata tukimuuliza mama yetu tutakuta anazeeshana na babu yetu. Lakini ndoa za leo zimekuwa changamoto kwa sababu kuna kitu tumekiacha. Wazungu wana maneno yao wasema old is gold, cha zamani kile ndo cha thamani. Walikuwa wakifundwa kabla ya kuingia katika majambo. Lakini leo kizazi cha leo ni kizazi cha nyoka, hatuambiliki. Kila mmoja anajua kupenda, anaamua mwenyewe. Nikupe elimu fupi, nini ndoa? Ukisema ndoa, herufi ya mwanzo ni N. N ndo hiyo ndoa yenyewe. Sasa hiyo ndoa ina miko, ina sheria za Kiislamu na za Kikristo, za kimaadili, ina taratibu. Sasa hizi taratibu na desturi zake katika ndoa, unajua Uislamu ni mzuri sana. Uislamu unakubaliana na mila na desturi. Ikiwa zile mila na desturi haziharamishi aloyahalalisha Mungu, wala hazihalalishi Mungu asoyataka, basi Uislamu unakubaliana na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata upande wa pili, mtu ambaye ni Myahudi au ni Mnasara Mkristo kwa lugha ya leo. Kama atabahatika kuja upande wa pili akaingia katika Uislamu, ile ndoa alofunga kanisani tumekubaliana nayo, wala hatumfungishi ndoa mara ya pili, miidamu ilikuwa ina maadili. Na maana Uislamu unathamini ndoa hata katika madhehebu ya dini nyingine. Kwa hiyo jambo mlolizungumza hili si dogo. Kwa hiyo ndoa ina utaratibu wake, ina miko yake, ina sharti zake. Zile sharti zisipofuatwa kwa wanandoa, herufi inayoingia mbeleni ni herufi D. Hii D maana yake ni doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Na mapungufu dalili yake ni watu kuamua kutaka kuachana, ni watu kupigana, ni watu kuambizana maneno mabaya. Ndoa inahitaji timing sana. Hata leo tu asubuhi leo, dokta, katika ofisi yangu walinijia wanandoa wawili wanataka kuachana, mpaka mke ananiambia, Shekhe, sikiliza, hichi kikao sijui cha 50 kwa ajili ya hii ndoa, usiseme lolote, hata ashuke malaika kutoka mbinguni, mbele ndio nishaamua basi, imetosha basi kabisa. Nikamwambia, lakini wewe si ndio ulitakaga kuolewa na huyu? Ile furaha ya mwanzo ulikuwa umsikii yoyote, imekwenda wapi? Kwa hiyo naamini wanandoa wote wanaogombana waliingia kwa mapenzi makubwa sana katika ndoa, na hakuna hata mtu mmoja alitia nia kifuani, mimi niingie na mwanaume mbaya baadaye tuachane. Hilo halipo. Mimi niingie na mwanamke mbaya baadaye tushindwane, isipokuwa anachokosea ndio hichi taratibu, kisha imeingia doa. Ikiingia doa, kinachofuatia kuna herufi O. Ile O inakuambia kama wewe ni mwanaume, oa mwingine, huyu ulikosea sana. Kama ni mwanamke, olewa na mwingine, huyu ulikosea. Hata kama una mimba changa, mwambie akupe talaka uolewe. Ndio maana leo taasisi za kidini haziishi migogoro, nipe talaka yangu, sikupi, nitakupa, nitakuacha. Mwisho ung'ang'anizi unazidi, maamuzi hayapo, anaachika au anaacha, anakwenda kuoa sehemu nyingine. Lakini akienda kuoa pengine akaingia pabaya zaidi kuliko pale kwa mwanzo, au akaenda kuolewa sehemu nyingine akaingia sehemu mbaya zaidi kuliko pale alipotoka. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu alishindwa kutambua kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, na hata wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja.
Una maana gani Shehe? Labda ungeelezea kidogo.
Maana yake ukimtaka mume awe mzuri atakuwa mzuri, na ukimtaka mke awe mzuri atakuwa mzuri. Yaani niseme kitu kimoja, mwanaume vyovyote atakavyokuwa hawezi kuishi bila ya mke, na mke awe atakavyokuwa hawezi kuishi bila ya mume. Tunategemeana, ni sawasawa na maisha ya ulimi pamoja na meno. Hapa kidogo kuna kamfano kazuri, hebu kidogo nisikilizeni kidogo, mtanisamehe.
Karibu, karibu Shehe.
Yaani meno yana tabia ya ukali na ni jabbar na ni magumu sana, lakini yanaishi na kitu kilaini, ulimi. Ulimi kuishi na meno ni hatari, lakini ukweli wa mambo, ulimi hauwezi ukaishi ukakosa meno. Sababu ulimi unahitaji chapati ambayo imelainishwa, imesagwa, lazima upatikane msaada wa meno. Sasa wataalamu wanasema ulimi mlaini ndo mwanaume, meno magumu ndo mwanamke.
Sasa hapo Shehe, sio kwamba ndo ugandamizaji wenyewe huo, kweli kwamba
Ndo tunakuja kidogo kidogo. Sasa basi, huwa jinsi ilivyo, huu ulimi umejua kuishi kwenda na tabia za meno, umesoma meno, kuna baadhi ya nyakati ni mkorofi. Mwanamke jinsi alivyo, Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ana sifa kama tatu zifuatazo. Sifa za mwanzo, mwanamke ni maumbile, na ni vizuri mwenza kabla hajaingia katika afya ajue afya ya mwenzie na maumbile yake, ndio kufundwa kwenyewe. Mwanamke miongoni mwa sifa zake, jambo la mwanzo, ana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Unaweza ukamwambia jambo kwa nia njema, tena katika mazingira ya furaha, akili yake ikalichukua vile atakavyo, na likawa linanongwa miaka 20. Sasa mwanaume ambaye anajua vitu kama hivi hawezi kupata shock na kushangaa.
Anajua kwanza ni maumbile ya mwenzangu. Kwa hiyo pia kimaumbile mwanamke ana tabia ya kupokea vitu vibaya. Sasa kwa mwanaume ni akili yake yaltaqit baadhi alkalimati, achambue baadhi ya maneno ya kumwambia mwenza wake, asitupe tu. Ndoa hapa watu watasikiliza, watapata faida, ni maneno tu. Na ukisikia pia ndoa imeyumba ni maneno tu. Na ukisikia ndoa mti wake umekuwa unachanua ni maneno. Kwa hiyo mwanaume lazima ajiongeze katika maneno, hana ruhusa na ufree kuzungumza analolitaka, lazima ayachuje maneno yake. So mwanamke ana tabia ya kupokea vitu vibaya hata kama vimezungumzwa vizuri. Jambo la pili, mwanamke awe atakavyokuwa, mwanaume hana siku zake. Mwanaume hana siku zake, bali mwanaume siku zote ni zake, siku zote ni zake. Lakini mwanamke ana siku zake, zingine si zake. Akiwa katika siku zake kiafya, mwanamke hata awe muungwana kiasi gani, au hata awe mwema na mcha Mungu kiasi gani, kuna kipindi analeta ule ujinajike wake, ana tabia ya kukasirika, kuwa kisirani kutokamana na ule mzunguko, yani ndio kaumbwa hivyo. Hata awe mwema, na tumeyashuhudia kwa wake za manabii, automatical feeling zake zinaenda sivyo, anakuwa mwenye makasiriko na maudhi. Na akifika kipindi hiki mwanamke maumbile yake anaweza akakuudhi akakukera we mwanaume, na asitambue hata kama amekukera, kwa sababu miongoni mwa maumbile yao wana tabia ya kusahau haraka. Anaweza kukufanyia utani, kumbe ashaikunja roho yako. Sasa wewe kama mwanaume pia ujue kuna kipindi mke wangu automatically lazima alete ule ujinajike wake. Ukiwa unavijua vitu hivi haviwezi vikakusumbua. Hapa katika meno, ulimi nimesema ndo mwanaume unaishi na haya meno makali. Ulimi unafanya unajua siwezi kumkosa meno ambaye ndo mke wangu, lakini ili nigombane naye nisimame katika position yake. Kwa hiyo ulimi unasafiri unakwenda sehemu ya meno, lakini meno akitaka kwenye kiti chake kwa haraka haraka, ulimi unarudi. Na ulimi ukiwa una ubishi, hautaki kutoka katika position ya watu, lazima utashambuliwa, lazima utajeruhiwa. Na hata dini yetu ya Kiislamu, Mtume akasema rahimallahu mraa, Mungu anampa rehema zake mtu arafa makanihi wa akafa inda haddi, anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Wanaume wengi bahati mbaya wanakuwa na mawazo kama wake zao, ndo maana wanashindwana. Na wanawazuoni wetu wanasema mkeo ukimuoa mwanamke, ukimweka sehemu ya mtu mzima mwenzio, hiyo ndoa haiwezi ikasalimika, bali muweke sehemu ya watoto ili muda wote umpe udhuru. Wanasema mwanamke umpe udhuru mara 70.
Una maana gani Shehe unaposema kumpa udhuru
Ewa, yani akifanya mistake mpe tena chance, mpe tena chance mpaka mara 70. Usimhukumu kwa kosa moja wala mawili wala 20, kwa sababu muweke sehemu ya udogo. Wewe ndio maana umeoa. Ushai kumuona mwanamke anaenda kuoa? Ushai kumuona mwanamke anaenda kuacha? Mwanaume ndo anayeoa, mwanaume ndo anaacha, na mwanaume ndo anayempa mwenzie muda na nafasi. Kwa hiyo wanasema ndoa nyingi zinazoyumba alaumiwe nani? Alaumiwe mwanaume, kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kumshawishi mwanamke. Wanasema mwanamke akiishi na mwanaume yeyote kwa muda wa siku 40, automatically tabia zake zinakuwa kama mumewe. Kwa hiyo mume akiwa mara nyingi kibaka, mwanamke anaweza kuchukua zile tabia. Kwa hiyo mume ana uwezo mkubwa sana kumwathiri tabia zake mke mpaka akawa mpole. Ina maana ni timing. Sasa unaona ulimi unajiepusha na meno, pamoja na kujiepusha, lakini siku moja moja meno yanaufuata ulimi, yanaugonga. Lakini ulimi kwa zile tabia zake nzuri na kujua mwenzangu yupo katika period meno, ndio maana akanifuata. Mfano wake, hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali, maisha yanakatika. Lakini kiukweli meno yana asili ya ukorofi. Mungu ndo katuumba hivyo. Kwa hiyo watu wajue jambo la ndoa sio jambo lele mama. Watu wakae chini wapate vituo kama hivi wajifunze. Mimi mwenyewe nimefurahi kuitwa katika vituo kama hivi. Sasa basi, ikiwa wanawake wote ni baba mmoja mama mmoja, wanaume nao ndio hivyo hivyo. Mtu akitoka akienda kuoa, herufi inayokuja ni A, manake A, kwamba ananyanyua mikono, kwamba anaona hakuna utulivu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu dokta, wameapa sioi tena.
Na kuna baadhi ya watu wameapa siolewi, lakini kupitia Family Vibes inshallah waje wapate elimu za mahusiano. Halafu vile vile pia naomba, japokuwa hili lipo lakini lichukuliezi userious, watafutieni watu pia wenza. Na mnachukua nafasi ya pili, wazee wetu wa zamani, ukimfuata binti yake au kijana wake, mfano mzuri, baba yake mtume wetu Muhammad alifuatwa na watu wengi wakiekti wana jina la mama yake mtume, kwa sababu ishawahi kusemwa ataolewa na fulani, mimi ndo fulani binti fulani. Alikuwa akiwaambia sina ruhusa ya kuoa, mzee wangu aliniambia atanitafutia mchumba wa kunioa. Kwa hiyo Family Vibes ina uwezo pia kuchukua taratibu hizo, si jambo baya, nzuri. Wazee wanaojitambua na watoto wenye nidhamu huwa wanateuliwa na wazazi wao, utamuoa huyu, utaolewa na huyu, kwa sababu wazazi wamekula chumvi nyingi. Kwa hiyo mnarudisha asili yetu, na mkitusaidia katika mambo kama haya, kwa kweli jamii itakuwa imepata usalama wa hali ya juu kabisa. Shukrani.
Na umemfuatilia ipasavyo shehe wetu na umepata hasa neno kubwa lilosema kwamba jamani, uelewa juu ya swala lenyewe la ndoa ndio changamoto kubwa. Lakini ninamshukuru pia shehe kwamba ameona umuhimu wa sisi Family Vibes kuwepo katika jamii yetu ya leo, kwa sababu zile zama za nyuma wazee wetu walikuwa wakikaa wanafahamu mambo, ndoa ni nini, wanawafunda vijana wao. Hizo zama siku hizi hakuna, na ndio maana sisi Family Vibes tumeona turudishe kwa kuanzisha taasisi hii ili tuisaidie jamii yetu, kwa sababu wanasema uelewa ni nguvu. Tukiwa na nguvu hatuwezi kushikilia udhaifu, tutasimama pamoja, tutasonga mbele na tutaweza kuishi maisha yenye furaha. Basi kama nilivyosema, tuna mtaalamu mwingine naye atatueleza, alafu tutarudi tena kwao, kwa sababu hapa tumekuja tupate elimu, ndio lengo kubwa la Family Vibes. Kwa hiyo tumsikilize mama yetu Evelyn, yeye ni mtaalamu wa masuala haya pia kwa muda mrefu, amesema zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo ana mambo atatueleza tu, kwa sababu Family Vibes nataka kusaidia changamoto. Mimi nitaomba kwa sababu ya muda atueleze changamoto ambayo aliwahi kukutana nayo kubwa ya kusisimua. Alafu tutafakari pamoja, je, tutaendelea na mambo haya mpaka lini? Je, ni busara kushikilia utengano ama ni busara kutotafuta suluhu na kuendelea kuishi maisha yasiyoeleweka? Tumsikilize mama yetu Evelyn anasema nini kuhusu changamoto na madhara yake. Karibu.
Asante sana dokta, lakini pia tumshukuru kiongozi wetu wa dini, ametukumbusha na ametufundisha mengi. Sasa mimi nitaondoka kidogo pale ambapo shehe alikuwa anazungumzia masuala ya ndoa, kwa sababu Family Vibes ina eneo lingine ambalo ni wachumba wa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Naomba labda niongee tu uzoefu katika eneo hilo, lakini pia na changamoto zipi zinawakuta wachumba hawa muda mrefu. Sasa katika maisha ya kawaida na hata huko kwenye jamii zetu, tunao vijana ambao wanachumbiana, na sasa hivi inaonekana kama ndio maisha ya kawaida. Wanapochumbiana basi wanachukuzana, wanakaa pamoja. Lakini pia katika kukaa pamoja, wengine wanaweza kaamka wakachukua hatua za awali, labda peleka barua ya posa. Basi wakishapeleka barua ya posa, hapo ndo wamemaliza. Au labda kalipe mahari. Wakishalipa mahari, hapo ndo wamefanya nini? Wamemaliza, wanaendelea kuishi. Sasa hawa wachumba muda mrefu, kuna mambo ambayo sasa hivi yanatatiza jamii. Nafikiri hata kiongozi wetu wa dini ataamini kwamba ndoa inafungwa na kiongozi wa dini na wanandoa wawili na mashahidi. Lakini sasa hivi vijana wetu wanapenda hadhara kubwa ambayo sijui tutabebana, tutakwenda kwenye kumbi, tutafanya nini. Sasa hili ni eneo mojawapo ambalo linachelewesha wale wachumba wa muda mrefu. Wanataka waandae hafla kubwa sana ili siku hiyo ya ndoa basi na wao waonekanike. Kumbe hawa wachumba wa muda mrefu wangetafuta mashahidi, wakaenda kwa shehe au wakaenda kwa padri wakasema leo tunafunga ndoa. Samahani sana, mimi ni Mkristo. Kule kwetu tunasema hivi, ndoa ni ya watu watano, wanandoa wawili, mashahidi wawili pamoja na pasta. Na ndoa hii haina siku maalum.
Wakati wa ibada taratibu zote za kikanisa na za kimila zikishapita, pastor anafungisha nini? Ndoa. Lakini vijana wetu wanachukua muda mrefu wanakaa pamoja, na wengine wanaendea hata kuzaa watoto wakiwa bado hawana ndoa, tunaita wale watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa. Lakini pia ndani ya muda huo wanapokaa wanakumbana na changamoto nyingi. Wengine wanasema mimi siwezi kuoa mpaka nimfahamu mtu tabia. Mwingine anasema mimi siwezi kuoa mpaka unizalie mtoto. Mwingine anasema sasa mimi nafikiri Family Vibes ina kazi kubwa ya kufanya. Utakubalije we dada au utakubalije we kaka useme nizalie mtoto ndio tuoane? Sasa kama kweli wameshika masuala ya dini, hiyo tunakwenda kinyume na nini? Na dini. Lakini pia tunakwenda kinyume hata na taratibu za kimila kwamba wa vijana wawili wanapokutana wanatakiwa wakae watoe taarifa kwa wazazi ili taratibu za ndoa au taratibu za kimila zichukulike, na pia waendelee katika kufungishwa ndoa. Kwa hiyo wapo wengi ambao wapo wanaishi katika misingi hiyo, na nimefurahi kuona kwamba hili ni eneo mojawapo ambalo katika taasisi ya Family Vibes itafanyia kazi, na kupitia kipindi hiki basi tunawaomba wale ambao wamekaa muda mrefu, ni wachumba wa muda mrefu, aidha hawajafunga ndoa au wanakaa katika nyumba moja na wengine mpaka wana watoto, basi wafike katika taasisi hii kwa ajili ya ushauri ili waweze kufikia tendo hilo la kufunga ndoa. Lakini pia ndugu watazamaji, tunapoishi bila ndoa ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Imeagizwa kwamba watu wakipatana wawili basi wafungishwe ndoa ili waishi katika utaratibu unaofanya nini? Unaoeleweka. Na pia kuna athari kubwa ambayo inatokea kwa hawa vijana ambao wanaishi na uchumba wa muda mrefu. Mara nyingi wengine hawadumu, ikifika mahali wanaachana. Sasa wanapoachana mawili, kama wameshapata watoto, mmoja aondoke na watoto akashindwa kuwatunza, au watoto wabaki sijui kwa bibi wanahangaika, au wengine sasa wanaanza kusambaratika. Na ndio maana unakuta nchi yetu na watoto wengi hasa katika miji mikubwa wanazurura mitaani, ni watoto ambao wanatokana na ndoa ambazo hazina utaratibu wa kidini, lakini pia ni watoto ambao wanatokana na ndoa ambazo zina migogoro na hazina mahusiano mazuri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watazamaji kwamba karibuni katika taasisi ya Family Vibes katika eneo hilo ambalo lina changamoto nyingi. Lakini pia changamoto ya pili katika eneo hili la wachumba wa muda mrefu, wakati mwingine unakuta katika kuishi kwao wamechuma mali. Sasa wanapoachana wengine wanaanza migogoro, hii yangu, hii yangu. Na wanaposema hii yangu, wakati mwingine suluhu hamna, aidha mmojawapo akose haki zake katika vile vitu ambavyo wamefanya nini, wamechuma. Lakini jambo lingine, sijafanya utafiti sana, lakini mara nyingi upande huu wa pili wa kina dada ndio wanapata athari kubwa. Wakishaka katika muda wao wanasema sisi tunachunguzana, tunasomana tabia, tunafanya nini. Wanapoachana dada anarudi nyumbani kwao. Na wakati mwingine kwa vile katika jamii ishajulikana kwamba huyu alikuwa ameshakaa na mtu, basi anachukua muda tena kupata mchumba mwingine, aidha aolewe au asiolewe kabisa. Kaka huyu ataondoka, akihama akienda mtaa wa tatu anaenda kuchumbia, anaoa tena. Kwa hiyo kuna swala hilo la kutelekeza watoto, kuna swala hilo la kutengana kabla hajafikia ile hali ya kufunga ndoa, lakini pia kuna swala hilo la kuacha watoto wanahangaika tu bila utaratibu wa kuwatunza. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wetu kwamba viongozi wetu wa dini wapo, wazazi wapo, watu wanapochumbiana basi wachukue ule utaratibu wa kawaida ili waweze kuenda na kuishi katika misingi inayokubalika. Na karibuni sana katika shirika hili la taasisi ya Family Vibes kwa ajili ya ushauri ambao utawezesha vijana wetu kuishi katika mahusiano mazuri katika jamii na hatimaye watoe mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa na maendeleo ya familia zao. Sasa nichukue nafasi hii, ndugu watazamaji, nina kisa kimoja ambacho kimenipitia wakati huo tunaendelea kufanya kazi, lakini pia nina visa vingine ambavyo naviona hata mitaani. Basi nichukue nafasi niseme tu kwa kifupi. Nishashuhudia wachumba wa hawa ambao wamekaa muda mrefu Wazazi nao ni changamoto mojawapo. Kipindi hawa wanasema tunachunguzana tabia na wazazi nao wanamchunguza kijana. Basi ikafika mahali wakasema mimi nataka kuleta mchumba wangu nyumbani. Wale wazazi kwa vile wameshamjua sana yule kijana, wakaanza kusema utaolewaje na huyo maskini? Hana nyumba, hana gari, hana kazi nzuri, hana nini. Kwa hiyo unakuta sasa wale wachumba wa muda mrefu wanashindwa kufikia malengo yao. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba wa vijana wanapochumbiana basi wachumbiane kwa taratibu zile za kimila, wachumbiane kwa taratibu za kidini ili waweze kufikia mahali na kufunga ndoa kuliko kuwa na wachumba wa muda mrefu. Lakini mengi watayapata katika taasisi hii ya Family Vibes. Na kushukuru dokta kwa eneo hili ambalo kwa kweli huko mitaani kuna shida sana. Kuna shida sana katika eneo hili kwa vijana wetu, wachumba wa muda mrefu na wanaishi na ndoa ambazo sio ndoa rasmi, hazijakubalika na hazijafungwa kidini.
Mtazamaji, huyu ni amebobea katika masuala hayo ya mahusiano zaidi ya miaka 30, akishughulika na watu mbalimbali wenye migogoro. Wengi ndio walikuwa wakifika katika ofisi zao za ustawi wa jamii. Lakini umemsikia amesisitiza swala zima la kufuata taratibu, kwa sababu wewe dada mwenzangu unasema bwana nimependwa mie, huyu ndo mchumba. Maana anafika tu siku hizi kuna wanasema lazima una gia bwana. Kijana anakuja anasema bwana yule dada ukimwambia na kuoa unampata. Kumbe anataka kupata tu, maana ni vitu ambavyo tunavijua vinatokea. Nimemuita hapa kijana awakilishe vijana ili tu tusibaki tu sisi wataalamu wataalamu. Nikamwambia njoo na wewe ili uone unatushirikisha mambo ni maswali ni nini, kwa hiyo atakuwa anatuuliza. Lakini kabla sijarudi kwake, narudi tena kwa wataalamu wetu. Lakini kubwa nalotaka kwao, kwa sababu sisi Family Vibes tunataka kusaidia changamoto, na hapo ndipo napopatamani. Sasa hebu tuambie Sheikh, changamoto zipi hasa na mifano kwa mifano. Unajua mifano inasema vizuri zaidi. Tuambie Sheikh, changamoto hasa za mahusiano mabaya, kwa sababu sasa hivi mahusiano kwa kweli sio mazuri.
Dr. Melrose, mpaka na kuogopa kwa sababu naona kana kwamba ushausoma Uislamu vile. Manake pointi unazoongea vijana asema ni mle mle, unataka mifano. Basi huwa Mwenyezi Mungu pia katika kitabu chetu huwa anapenda kutumia mifano kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu una hekima na unalo jambo, na miongoni mwa mambo ndo maana Mungu amekupa nguvu hii na hekima kutukusanya kwa pamoja. Naomba nikupe mifano. Changamoto katika ndoa zinatokea, na kama tulivyosema Family Vibes iwaite vijana au vijana iwashauri, lakini nina imani sio wote wataafikiwa kuja hapa, wengine wako mbali. Sasa kabla hawajawa mbali, kabla hawajafika hapa au kwamba hawatoweza kufika, waanze kula matunda ya kipindi hiki. Miongoni mwa matunda, ili changamoto zisitokee hapa kwenye uchumba hapa, wachumba hawana wa innal kadhiba yuhliki, uongo unaangamiza. Wanasema hivi, jamani, mnaoingia katika mahusiano ya uchumba, sikilizeni maneno haya. Wanasema afadhali uharibu kwenye uchumba kuliko ukaharibu kwenye ndoa. Watu wengi katika uchumba wanatumia uongo kwa kuweka maisha ambayo sio yao ili wapate wanachokitaka. Utamkuta kijana wa kiume akianza mahusiano murawila, kumtafuta, kumtongoza mchumba wake, ana act, ni good actor kweli kweli. Akienda kwa baba mkwe kupeleka posa, ni juzi hapa, hata mmoja katika wafuasi wangu nimekuja naye, mimi ninacho kipando pengine zaidi ya kimoja, na mpwa wangu anaenda kuposewa. Wakaniomba gari, wakamwambia tunaomba gari hii twende tukapeleke posa. Nikaambia kwani huyu muoaji ana gari? Pandeni daladala mkaoneshe uhalisia wa maisha yake kweli. Nikasema kwanza mkienda na magari na hamna, mnajichongea wenyewe. Hata kama wale walipanga angalau ile mahari tahfifu, kwa sababu leo pia watu wanalalamika, na hasa mimi kama kiongozi wa dini, wasema shekhe, juzi kuna mtu mmoja kutoka USA, Marekani, alinitumia ujumbe akaona haitoshi, akanipigia akaniambia naomba utoe mada, vijana wanashindwa kuoa, mahari wazee wamezipandisha ziko juu, Na mimi nasema wazee wakaze hapo hapo, wasipunguze, kwa sababu vijana wameekti, wanayo uwezo. Sasa kweli wewe umekuja na magari matatu manne, kama tulipanga tukutoze 100,000, itabidi tubadilishe hata milioni 6 tupate at least. Kwa hiyo utamkuta kijana atachukua gari ya kwanza na ya pili,
Kwa sababu umejichongea hapo.
Hapo anaenda kuposa na atamdanganya mchumba wake. Hizo gari kakodi, ambia unaona ile gari ile ni ya kwangu na yule ni dereva wangu, kumbe hata kuendesha hawezi. Na nyingine hii nitakuachia wewe, nimeagiza nyingine ikija nitatembelea mimi, wewe utakuwa wewe. Mwanamke anachanganikiwa. Na hata upande wa mwanamke aoneshe halisia yake. Watu wakileta mageresho au ile posa, mpaka wanakana maisha yao kwamba nyumba yetu ni ya nyasi, tutawapokeaje wageni? Wanaenda kuomba nyumba kwa viongozi kule. Hapana, hata we binti usiende kukodi mtandio kwa sababu anakuja bwana wako. Kama we ni wa kijijini auone uhalisia wako. Hapa wawe wanatengeneza ukweli. Angalia kisa ambacho kimetokea. Kuna kijana mmoja, huyu kijana mzazi wake ni miongoni mwa viongozi wa UK, kiukweli kabisa, imesemwa hivyo ripoti tulizozipata. Ni katika viongozi wa serikali, wana uwezo mkubwa. Katembelea nchi ya Tanzania kijana yule. Alivyotembelea akapata mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya mahusiano yao hayakudumu kwa sababu alipata kuvamiwa na vibaka. Akapigwa, kumsachi, wakamnyang'anya kila kitu na pasipoti yake na pesa alizokuwa nazo na vielelezo au vitambulisho. Kwa hiyo hawezi kuingia benki kujisaidia, anakuwa kama mtu wa kawaida, hajulikani tena. Kujikimu kimaisha, ikabidi atafute vibarua mjini, akapata sehemu ya hoteli, sio kwamba ni keshia au anauza chai, yeye kazi yake ni kupiga deki. Yule kijana ni mpiga deki tu, akapewa pale apate riziki yake. Watu hawamjui, kashakuwa Mswahili tena, kashapoteza dira, hawezi kurudi kwao tena. Ndio uhalisia wa maisha yake. Lakini mtoto wa bosi yuko pale, mtoto wa bosi anaingiza pesa. Siku moja asubuhi na mapema, mtoto wa bosi ni mwanamke, wakaingia majambazi wakataka kumuua yule mtoto wa bosi. Huyo house boy ameona, akatamani, akataka kupoteza uhai wake, akaja kumpigania mtoto wa bosi mpaka akawashinda majambazi na silaha, wakamwachia wakaondoka, na hawajachukua chochote kwa ushujaa aliokuwa nao. Kwa hiyo kidogo ajitoe swadaka maisha yake kumtetea huyu mtoto wa bosi. Mambo yalivyokwisha, mtoto wa bosi ikabidi ampende sasa huyu bwana kwa kuokoa maisha yake, fadhila yake, itabidi anioe. Abosi akang'aka akasema, itakuwaje sasa hali yetu, utaolewa na mtu maskini, atakupeleka wapi, tutasemaje? Asema ni kweli ni mtu duni na hali yake tumeijua ni maskini kweli, lakini nataka kuokoa uhai wangu, mimi naona ni mtu muhimu, hata sijaingia naye kwenye mahusiano ananipigania. Kwa sababu bosi anampenda mwanawe, akamuelewa, asema ni kweli. Akawaozesha, anaozeshwa maskini mpiga deki. Hapa kwenye uchumba aliharibu huyu kijana ili atengeze kwa ndoa, alionyesha uasilia wake kwamba mimi ni mfanyakazi. Lakini baada ya kumuoa huyu bwana, kukaa na bwana wake kuanza kuhojiana, ambia mimi mtoto ni malkia wa Uingereza mfano wake, mimi asili yangu ni huko, mimi nina masters kaza au na PhD. Kumbe ndo huko hivyo. Kwa hiyo nikipata vielelezo vyangu, mimi si wa Tanzania, tunaenda kuishi from mbele huko. Ninavyozungumza mpaka sasa wako huko, ndoa yao ina mapenzi. Huyu aliona bora aongelee uhalisia katika uchumba, lakini ametengeneza katika ndoa. Lakini kwa bahati mbaya ndoa zinazoyumba sana kwenye uchumba kulikuwa kuzuri. Tumeona magari ile siku ya kuja kuolewa magari 6. Kumbe huyu bwana maskini ya Mungu pengine hata chumba cha kumlaza mkewe hana, au kama anacho anaenda kulala chini. Huyu binti hawezi kuelewa. Tena waongo wanawapointi wale ambao wamesoma. Si ungemwacha ale kuku na wenzie bwana. Umeishi darasa la 7, wewe kazi yako ndo hivyo, unaendesha mtoroli, unauza machungwa, hujamwambia ukweli.
Ikatokea tukio kama hilo, mmoja akawa anamuongopea mchumba wake, akaambia mimi ni daktari pale Muhimbili pale. Kweli? Akaambia itakuwa vizuri, ambia ndio. Sasa mwanamke kabla hajaingia akaona amfanyie mpenzi wake surprise, kaenda moja kwa moja mpaka Muhimbili. Alipofika anampigia simu, uko ofisi ipi? Hapo tu kwa hivi, si kuna mlango hivi? Kweli mlango ule. Akienda kugonga, dokta fulani yuko wapi? Ambia nani? Juma. Ah, hapa Juma hayupo hapa. Ikabidi ampigie simu. Aka, umekujaje bila kuniambia? Surprise gani hiyo? Mimi nimetoka kikazi. Kesho akaenda tena. Watu wasema hilo jina hamna mtu huyo kabisa, na uchumba ukafia hapo hapo. Kwa hiyo nasema aheri tuharibu kwenye uchumba kuliko kuharibu kwenye ndoa. Kwa hiyo tukiwa wa kweli, na hata mahari zitashuka na changamoto hazitokuwepo katika ndoa zetu.
Mtazamaji huyo alikuwa Shehe anaeleza changamoto na amesema, mmemsikia kwamba changamoto kubwa ya kizazi hiki cha kwetu uongo, watu wana act. Amesema kwamba mi bana nitaendaje kule, si hata usafiri sina. Anaongea na majirani wengine wamesema unajua siku hizi kuna magari wanakodisha bwana, mtu anakwenda anachangisha pesa au ndio anajichanga changa, anaenda anakodisha gari yake na rafiki zake wamevaa wanasema majumba kumbe majumba yenyewe pia wamekodisha. Maana siku hizi kila kitu kinakodishwa. Ndugu zangu, nirudi kwa kumalizia kwa sababu muda nao unatutupa mkono. Nirudi kwa mama hapa atupe na yeye mfano, maanake mifano ndio inajenga, mifano ndio inatupa uhalisia kweli, tuendelee kuwa hivi ama tubadilike. Mama Evelyn, tupe ushuhuda, tupe mfano ili tujenge zaidi. Karibu mtazamaji.
Naomba mimi nitasemea changamoto mbili ambazo kwa wanandoa. Changamoto mojawapo ni kutokuwa waaminifu, wanandoa wawili kutokuaminiana. Wakati mwingine watu wanaingia kwenye ndoa, ndio hizo ambazo kiongozi wetu alikuwa anatueleza hapa, hawajadhamiria, wanaenda wanaishiishi tu.
Za mwendo kasi nini?
Kwa hiyo mama ana yake, baba ana yake. Mimi nitoe mfano hai. Nina moja ambayo limenijia huko huko mitaani. Mama anawekeza mahali, anajenga. Sasa we mama unamjengea hii nyumba nani? Ndio maana nasema kama hawa watu wawili hawaaminiani, hawakai pamoja, wakapanga pamoja, lazima kutatokea migogoro katika ndoa. Nyumba inakuwa huko, lakini baba hafanyi nini? Hajui. Wewe utakwenda kuishi kwenye hiyo nyumba?
Hii chanzo ni nini hapo, labda kama unaweza ukaelezea.
Chanzo ni kutokukaa pamoja na kuwa na mipango pamoja. Ndio maana nasema ndio watu wanaingia kwenye ndoa bila kuwa na kudhamiria kwamba sasa tunaingia kwenye ndoa, kama vile alivyotueleza kiongozi wa dini kwamba hii ni taasisi ambayo wanandoa wawili inabidi waishi kwa kupendana, inabidi waishi kwa kuthaminiana, lakini pia wapange pamoja. Kwa hiyo mahali ambapo hakuna uaminifu, mama anafanya vyake, baba anafanya vyake. Sasa siku ikitokea hawa watu wawili wakijua kwamba huyu ana hili, huyu ana hili, ndio mahusiano yanavunjika pale, kwamba kunatokea na nini na migogoro. Na wakati mwingine migogoro hiyo inaenda, ndio pale Sheikh alishatuambia niache, niache au nakuacha. Kwa hiyo watu wawili hawa wanasambaratika. Kwa hiyo kutokuaminiana katika ndoa ni changamoto mojawapo. Lakini pia nina mfano hai, masuala ya utandawazi. Hii bado inaendelea, inafuka moshi. Nikisema inafuka moshi, bado haijapata nini? Suluhu. Baba na simu, mama na simu. Kama wewe ni mwaminifu, basi weka simu yako mezani. Lakini ukiona ile simu inafichwa fichwa, basi usipekue. Lakini ukienda kupekua kule utakuta mambo mengine. Ukishakuta mambo mengine, ndio hapo tunasema sasa utandawazi unaleta shida katika ndoa. Kwa hiyo mama amekwenda ameiangalia ile, amepakua vilivyoko kule, mgogoro umeanzia pale. Kwa hiyo tunasema hivi, utandawazi pia umechangia mahusiano ambayo si mazuri katika ndoa, matumizi ya hizi simu kati ya mama na baba. Lakini lote hilo linaletelezwa na kutokuwa mwaminifu katika ndoa. Kama wewe ni mwaminifu, sasa kwa nini ulete mambo mengine nje uyaweke kwenye simu yako? Kama upande huu ni mwaminifu, kwa nini ulete mambo mengine nje uyalete Kwenye simu. Kwa hiyo visa bado vipo vinaendelea. Simu zimeshavunja ndoa nyingi, simu zimeshaleta migogoro ndani ya ndoa, na ndio maana tunasema basi kama wanandoa ni waaminifu, basi vitu vyote viwe wazi, vipangwe mezani. Lakini changamoto nyingine ya tatu ni mabadiliko ya hali ya uchumi. Shehe wangu hapa alishaligusia kwa wale ambao wanaingia kwenye ndoa, lakini hata walioko ndani ya ndoa. Mathalan, pengine walifunga ndoa watu hali ya uchumi ikiwa ni nzuri, ikatokea kutetereka, labda kipato cha baba kikashuka. Basi kwa yule ambaye alitegemea maisha yale ya zamani hayapo, basi hili nalo linachangia katika kuvunjika kwa nini? Kwa ndoa. Inawezekana maisha yalikuwa juu, sasa yamerudi chini. Kama hujadhamiria kuishi katika ndoa, basi ataanza kuhoji, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi? Basi baadaye ndoa hiyo inafanya nini? Inavunjika. Nina kisa kimoja naomba nikiseme tu kwa ufupi, kwa sababu dokta hapa anasema tukitoa mifano halisi italeta maana kwa watazamaji na wasikilizaji wetu. Hiyo imenipitia mimi katika kufanya suluhu. Nilipitia mgogoro mmoja kufanyia suluhu, ndoa ina miaka 20. Lakini hii yote imeletwa kwamba kipato cha baba kilishuka. Kwa hiyo mama akawa haamini kama kina ukweli ndani yake. Ikawa mgogoro ukaanza. Mgogoro ulivyoanza, basi baba hapa shehe wetu ameongea mambo mazuri sana kati ya ulimi na meno. Umeona? Sasa mawasiliano ndani yakawa si mazuri. Baba naye alivyoona mawasiliano ndani si mazuri, akaona nipatafute mahali ambapo nikirudi kazini, nikienda nikikaa pale nitapata nini? Kidogo roho yangu itapumzika. Kwa hiyo akawa anachelewa kurudi nyumbani, wakati mwingine harudi kabisa. Kwa hiyo mgogoro huu ulikuwa ni mgumu sana. Kwa sababu mwisho wa safari, kwa sababu ni ndoa ina zaidi ya miaka 20, wakati watoto walikuwa chuo. Ikabidi sasa na watoto wasishindwe kuendelea na nini? Kwa sababu kipato cha mama ni kidogo, baba ameona ndani hapakaliki, akirudi ni moto. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanawakumba wanandoa. Kama nilivyozungumza, naomba nirudie tu kwamba kutokuwa waaminifu ni changamoto mojawapo, masuala ya utandawazi, lakini pia kipato kushuka ndani ya nyumba na kutokuaminiana kama hili mwenzangu analolisema lina ukweli ndani yake. Kwa hiyo ndugu watazamaji, hizo zote ni changamoto ambazo zinawakumba wanandoa, lakini pia shehe wangu hapa ameongelea changamoto ambazo zinawakumba wachumba. Sasa majibu utayapata wapi? Ushauri utaupata wapi? Karibuni Family Vibes. Kutakuwa na program nyingi za aina hii, lakini pia hata mtu mmoja mmoja anakaribishwa kwa ajili ya kupata ushauri. Asante sana.
Asante Mama Evelyn Kamote kwa maelezo mazuri, kwa sababu umeeleza hasa changamoto ambazo zimekuwa ni mtambuka kwa wanandoa wengi na wachumba, kwamba kikubwa sana ni kutokuwa waaminifu. Lakini ukifuatilia vizuri maelezo yaliyotolewa tangu awali katika swala nzima la ndoa, ni kwamba watu wanakuwa hajajua kwamba nikifanya hiki labda nitajenga au nitabomoa. Wengine wanafikiri ni ujanja kwamba ngoja mimi nifanye mambo yangu, huyu ni mdanganyi, au mimi nifanye nini, au ndio hivyo kipato kimeshuka. Kaongelea uchumi hapa, kipato kimeshuka, mtu mmoja tuseme baba kazi yake labda ndio mambo ya corona yamepitia hapo, sasa baba akapata redundancy au nini, nyumbani mgogoro umetokea, uchumi umeshuka, sasa mama anakuwa haelewi. Lakini mimi nafikiri changamoto ni hiyo kwamba kuna tatizo pia la mawasiliano. Sheikh, naomba nirudi kwako tena katika hilo ambalo Mwenyezi Mungu anatuasa. Na lakini ukasema kina mama, lakini mimi nasema na kina baba wamo na ni wengi siku hizi, ndio maana mambo mengi yameharibika. Karibu Sheikh.
Shukrani sana Dr. Melrose, mkurugenzi wa au mwenyekiti wa Family Vibes. Naomba kujibu swali lako, lakini nitumie kama wasomi katika lugha ya Kiarabu ina mafungu mengi. Katika grama zake kuna grama ya balagha. Watu wa balagha wana tabia, ukiwaomba kitu wanakupa na kile ambacho pia hujaomba. Swali lako kwanza itambulike jamii, kwa kweli mapenzi au kupendana Hii peke yake ni alama ya kuonesha kwamba au ni alama ya Mungu kuwepo. Mapenzi ni kitu pia kinamtambulisha uwepo wake Allah Jalla Jalal. Lakini pia mapenzi yana nguvu, na mapenzi hayahitaji uchumi wala pesa, bali watu wakiishiwa ndo mapenzi yanazidi kuwa ya hali ya juu, kama yale mapenzi waliyapatia ile miko yake.
Naomba shehe rudia.
Watu wakiishiwa, wakifirisika, uchumi ukayumba, basi ile roho ya mapenzi inazidi kuongezeka, wanaanza kuoneana huruma, tena huruma ya hali ya juu. Kwa hiyo mapenzi
Samahani shehe, samahani sana kwa hilo, naomba unielezee tena, kwa sababu kihalisia Watanzania watanikubalia kwamba mambo ya fedha kikaa vibaya watu ndio wanafarakana mara moja.
naam, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa hapo nataka utabainishe vizuri, yani maana yake, yani hapo una maana gani na uhalisia hasa ukoje na ushauri wako ni nini
Aha. Haya, naomba niimbe kidogo wimbo wa sharia. Kwa Kiarabu kunaitwa kughani, kusoma kitabu cha Allah, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo mnenaji. Tukichambua hapa, nafikiri ndo utaalamu wangu, tutadadavua vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika maandiko, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun ay yatafakkarun. Katika aya hii dokta, imekuja kitaalamu kweli kweli, na ndio maana utakubaliana na mimi, watu mara nyingi wakifukarika ndo mapenzi yanakolea. Tafsiri yake au tafasiri inasema, na miongoni mwa ishara zake ni sisi kina baba kuumbiwa wenza wetu. Maneno ya Kiswahili hayatoshi, lakini ya Kiarabu, yani ile robo tatu ya Kiswahili yote inapatikana mle. Katika Kiarabu kuna kitu wanakiita mraa na zauja, kuna mke na mwenza. Hivi vitu viwili tofauti. Mwenza ni mwanamke ambaye ana ukamilifu wa kila tabia, anaitwa mwenza. Ama anaitwa mke kwa maneno ya Kiarabu ni kila mwenye kila ila na upungufu. Na wanawake ambao hawafai wako takriban 15.
ambao hawafanyi.
Hawafai kuingia nao kwenye ndoa, huo msiba mkubwa. Kwa kuchombeza tu. Mmoja wanamuita atharthar, ni mwanamke mwenye mdomo mchafu, chiriku, spika hiyo. Wanaume wengi wanakonda. Kuna mmoja alikuwa ana maneno akamwambia mumewe, naweza kukutukana masaa 5 bila kutia zuri hata moja, mpaka maji hata ya maka yasikusafishe kwa matusi atakomiminia. Huyo hafai. Mwingine anaitwa Shaddak, ni mwanamke ambaye wasema hata akiongea mdomo wake anaubadilisha maumbile, dalili ya shari, lakini kuongea kwake kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa ya kusema anasema mpaka habari chafu za nyumbani kwake. Akilazwa njaa siku moja tu mtaa wa pili, kuna mambo mengine ya kustiriana. Huyu haitwi mwenza, anaitwa mke tu. Mwingine anaitwa Nana, hata haumwi kila kitu tu, mimi najisikia sikia naumwa. Akaambia bwana ku pressure, ana pressure, ambia hata mimi nayo hiyo pressure nayo. Akaambia pressure yenyewe nini? Ah, mimi nawasikia watu tu wanasema pressure na mimi naona ninayo. Mwingine anaitwa Hanana, mpaka wanazuoni wetu wanashika kichwa, anasema nyumba ambaye anapatikana mwanamke huyu, hiyo nyumba ina balaa kweli kweli. Ni mwanamke zamani aliolewa, kwa bahati mbaya akafiwa, au wakaachika, au nao tunao. Na sisi katika Uislamu tuna fungu la malipo kwa Mungu kwa mtu kumuoa mjane, kwa sababu wanaume wengi hawapendi kula mifupa ya mwenziwe. Kila mmoja anamtaka mwanamke oda mzuri. Kwa hiyo pia wanawake wanaodaidai talaka waelewe kila mwanaume anataka mwari, atake kula mifupa ya mwenziwe. Yale maneno niache naolewa kesho, hayo hayapo hayo. Sasa huyu kaolewa zamani, huyu mwingine akaja kumuoa leo hii. Kila anachomfanyia ambia, fulani alikuwa akifanya hivi, wewe unafanya hivi. Akimpeleka shopping hapo Kariakoo kwa mwezi, ambia mwezi kila mwezi anatupeleka out, wewe mara moja. Basi pia wanawake kama hawa unamkuta mume anashindwa, anamwacha, anaenda sehemu nyingine, anaolewa, tabia zile zile, anaachika. Mwanamke mmoja ana vyuo 12, hapo asema mimi nina bahati ya waume. Huo ni mkosi, wala si bahati hiyo. Bahati ni kudumu katika hiyo ndoa. Niendelee kuchombeza 15?
Endelea.
Inatosha, inatosha.
Ndio maana kipindi ndio maana
Haya, nitaongeza. Mwingine katika hao anaitwa Al-Ahira. Wanasema huyu ni mwanamke la tarudu yadi lamis, harudishi mkono anayemgusa. Watu wakiwa katika ndoa wawe waaminifu. Akisikia vidole viwili tu anageuka, akiitwa naye anakwenda. Huyu hafai hata kumsogelea. Mwanamke mwingine anaitwa Nashiza, ni mwanamke ambaye tayari ashaanza kutoka kwenye twaa ya mumewe. Anamwombea mume ruksa kule, mimi naenda kwa mama Fidodo, kama utaki basi wewe ndo kashaondoka. Akirudi mume anamkuta hayupo. Huu nao ni msiba wa hali ya juu sana. Mwanamke lazima asikilize kwanza, atake ruksa kwa mwenziwe. Hii inaitwa wizara tudakhilia, ni wizara ya mambo ya ndani, iheshimiwe. Kule kwetu tunasema kuna talaka na ndoa. Ndoa ni kibali cha ndani, kiheshimiwe. Naomba kwenda Kigogo, mme wangu akate kibali. Kigongo saini aende Kigogo. Akifika kule Kigogo akikutana na shangazi yake, afadhali umekuja tukamuone babu yako Kariakoo, asema a, mimi nilikata kibali kuja mpaka hapa Kigogo. Haya, nikifika Kariakoo huko nikifa huko si nitaenda motoni mimi? Sijakata kibali hicho, kwa hiyo hichi kiheshimiwe. Na talaka ni kibali cha nje, mtu akishapewa hajui hata pakutia mafuta, anazunguka mtaani tu, najua linamwakia. Kiheshimiwe kwa sababu kinaleta hali ya maisha. Ni tabia nyingi, mpaka mwingine anaitwa Baraka. Huyu Baraka asema la tudimu nadhara. Kila anachokiona anakitaka. Kuna baadhi ya wanaume hata kwenda kumtembelea rafiki yake na mkewe anaogopa, kwa sababu akifika kwa mwanaume, si tuna kabati tuna kaburi, hili kabati lipo kule, hiyo TV yake si mchezo. Hata pengine kaenda pahala kaona mtu anakoshwa maiti yule, si Waislamu tunakosha, asema mama si mchezo, mama kakoshwa izole sola. Yani unatamani hata watu kukosha maiti na we ufe ukoshwe au yani vitu vidogo vidogo tu anavidai, yani hana nafuu hata kidogo. Huyu anaitwa Albaraka. Ni wengi wanaendelea tabia hizo. Sasa katika hizo tabia zao tuziache, siku nyingine tutakuja kuzieleza. Simesema ni 15, tunaziweka akiba ili watu wawe na uchu kufuatilia hichi kipindi, sawa ili wapate kuelimika. Tunaweka akiba. Sasa mwanamke anaitwa zauja, hizi sifa 15 hana, sawa. Na huyu, haya mapenzi yana daraja haya mapenzi yana daraja. Kuna daraja ya mwanzo Kiarabu inaitwa taalluku. Taalluku ni mfano ukiwochi kitu kama TV ukiganda pale, hii ni daraja namba 1 hii katika mapenzi. Mapenzi ukiongeza tena kuna kitu kinaitwa sababa, yani kama maji yanavyoshuka katika mlima, mtu akiwa na sababa ana uwezo hata awe geti kali kuruka kwenda kwa mpenzi wake. Kuna nyingine inaitwa gharam. Gharam ni kumganda mtu kisawasawa, ikatoka hapa mpaka ikaja mwisho. Kuna inaitwa shaghafu, inaitwa mafuriko katika mapenzi. Baadaye nitakuja kuieleza hii mafuriko, ndo stage ya mwisho kabisa, japo zinaendelea. Sasa mwanamke akiitwa zauja lazima afikie stage ya juu katika mapenzi, kwa sababu kisheria na kitaalamu mwanamke na mwanaume zile siku za uchumba, hapa tunazungumzia uchumba wa sharia, wakitakana na kutakana ni nyumbani, sio barabarani, na haya nitayaeleza. Wanasema huwa upendo wa mwanaume unaanzaga 100%, lakini mwanamke unaanza chini. Lakini kuna mambo ambayo nitayataja kwa baadaye, akiyatekeleza mwanaume upendo wa mwanamke unakuja mpaka unakuwa 100%. Sasa hapa katika aya Mungu akasema miongoni mwa ishara zake ni kutuumbia sisi Ni kutumbia sisi wenza, sio wanawake, mwenza, mwanamke ambaye amesimama sawasawa, ili sisi wanaume tupate utulivu kutokamana na wao. Alafu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akafanya baina yenu mawadda. Kuna kitu katika Kiarabu anaita mahaba na mawadda. Mahaba ni mapenzi, kupendana mume kwa mume au kwa ajili ya biashara au wewe na dada yako, lakini mawadda ni mapenzi maalumu ambayo ni ishara ya Mungu kuwepo. Anaunganisha nyoyo kati ya mke na mume. Kiasi mapenzi haya yakipatikana ndani ya ndoa, mwanamke huwa hapendi mumewe adaiwe, na akiwa huyu mwanaume amefukuzwa kazi, maisha magumu, anatia huruma, mapenzi ya mwanamke yanazidi. Kwa hiyo jambo la kupendana halihusiani na kitu gani? Na kipato. Hichi kinaongeza tu kwa baadaye, lakini wenyewe wamependana. Sasa wenzetu wenye tabia kama za Wahindi wana tabia ya kupendana kwa hali walizokuwa nazo, vyovyote itakavyokuwa. Ila kama hichi kilima cha mawadda na mwanamke huyo amekosekana, mapenzi katika nyumba ni hela. Hela ikiwa haipo, gagaziko, hakuna kuvumiliana, hakuna kuvumiliana. Kwa hiyo hili lazima lieleweke. Sasa niongee mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Nitaongea vitu viwili ambavyo kila mtu ambaye yuko hapa katika masuala ya ndoa, basi akiishi katika maisha hayo atafanikiwa. Jambo la mwanzo, uchumba. Uchumba tunaokwenda nao si sahihi. Nikupe mambo matano tu, alafu na wewe uliokuwa ndani ya ndoa ufanye mambo matatu. Kwa hiyo naomba nitoe matano kwa matatu basi. Jambo la mwanzo, tunashauriwa watu usioe wala usiolewe na mtu unayemfahamu tu juu juu ambaye humjui. Mtu usimuoe unayemfahamu, uolewe na mtu unayemjua, au uoe mtu unayemjua. Kumfahamu mtu ni mitandao ya kileo, Facebook, Instagram, alafu na nini FB. Hii FB hii ndani yake kuna vituko vya aina nyingi kweli kweli. Kuna grupu maalum, hilo halitaki kuangalia chochote kile, eh? Wao wanaangalia tu kutafuta wachumba, kutafutiana wachumba. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anasafiri na mwenzio wanakwenda Morogoro. Kwenye Facebook yake akaweka picha ya mke wake. Asi vibaya mtu kumwekea mwenziwe picha ya mwenza wake, lakini unaangalia na pahala pa kuanika. Akaweka mkewe ni mzuri, wakawa wanaenda Morogoro, huyu anaendesha gari, ukakaa pembeni, alafu wote ni mashehe au ni walimu au ni wahadhiri. Basi mtu kaiona ile picha, kumbe kaeka picha ya mkewe. Jamaa akatumia message, akatupia message chini, akaambia mrembo mambo. Ile bwana kufungua message anaona kaitwa mrembo, lakini kaeka picha ya mkewe. Yule bwana anambia, shekhe, unaona huyu ananitukana bwana. Akaambia mwambie poa. Akamjibu akaambia poa. Swali la pili, umeolewa? Ambia shekhe azidi kunitukana yule. Akamwambia mwambie ndio, na mume wangu na ninampenda sana. Akamjibu ile message. Bado akaongeza, ambia ukibeba ndoo uwe na kidumu, na sisi wa pembeni tupo. Unasemaje mtoto mzuri kama wewe? Ambia shekhe, huyu bwana mimi namjibu ovyo. Ambia mwambie sawa, lakini namuogopa mume wangu mkali. Akatupia maneno ya kumsifu, wanasifu kweli kweli, wallahi jinsi ulivyo, Mwenyezi Mungu akupa kila kitu, ila kitu kimoja hujapewa. Akauliza nini hujapewa? Nini sijapewa? Ambia namba zangu za simu hauna, tubadilishane contact. Ambia nitakupa. Sasa wanaendelea kuchati, akawa hamrudishii yule shekhe anaendesha maneno, wakawa wanaenda kimya kimya. Nakaribia Morogoro, ambia mbona unielezi shughuli inaendeleaje? Ambia wallahi nakaribia kukukubali hivi sasa. Sasa hivi nakaribia kukubali jinsi anavyonitongoza. Tayari pale ashajiridhisha, achana na mumeo, ni kuoe, mimi nakupenda. Hao wanafahamiana, hawajuani. Na hapo sasa kijana alivyo, kuna baadhi ya maneno mwanamke akimwingia kichwani anavurugwa, anapenda, anatoka ile daraja ya chini niliyosema ya mapenzi mpaka anakuja daraja ya hii inaitwa shaghaf.
Wanaita mapenzi ya kuua, inaitwa mafuriko. Na hii daraja ya mafuriko ni nzuri kwa wanandoa, lakini kwa wachumba tu na mahusiano haifai, kwa sababu zawadi yake ni kifo. Wapo baadhi ya wanawake wametongozwa kwa njia kama hizo, mpaka anamwamini mtu ambaye hamjui anamfahamu, kisha mpaka anamtoa saa 8 za usiku, kwa sababu mapenzi yana nguvu kweli kweli. Ambia bwana njoo toka basi, anasema bwana wazushi hawajalala, yani wazushi wazazi wake hivi, bwana kwa ajili yangu na hivi. Hayo ni mafuriko katika mapenzi. Mwisho anatoka anakwenda kwa mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Wanakwenda kama ni kwenye geto lake, akifika kule anakuta ndani yake kuna wanaume 10. Vipi hizi habari? Ambia sio habari, mimi nimekupa smartphone ya 700,000. Mimi mwenyewe naendesha bodaboda, ningeipata wapi hiyo hela? Huyu katoa buku, huyu 20, zimekusanyika, wanabakwa na wanakufa kwa sababu wanaolewa au wanakuwa na mahusiano na watu ambao wanafahamu lakini hawajui. Sasa ili kumjua mtu, anasema kwanza kabisa alama ya mwanzo katika uchumba, ijue familia yake, wajue wazazi wake, na huu ndo Uislamu. Ijue tabia yake, ijue familia yake. Jambo la pili, ijue historia ya mahusiano kabla yako. Hapa pia tunakatazwa kuoana na waasherati. Kama ni mwanamke ameachika, basi pia tupate ushahidi pia wa talaka, sababu vitu hivi vinashushaga heshima. Kwa hiyo Family Vibes ili nalo ilitizame sana. Sisi tunawaambia watu, Mungu ndo anajua mmeoana na Mungu anajua mmeachana, lakini sisi binadamu hatuna macho ya nyuma. Tunataka uthibitisho, watu waende vituo vya sheria wapate karatasi za ndoa, wapate na karatasi za kuachika, kwa sababu pia watu wengi wamevuka nguo, ni wastaarabu. Mwisho kabisa anakuja kuambiwa umeoa mke wa mtu. Mara nyingine watu zile hasira anajua ashaachika, kumbe bado ni mke wa mtu kwa sababu wametengana. Kwa hiyo hili eneo hili nalo litizamwe sana, uthibitisho unahitajika sana, ni vitu muhimu kweli kweli. Lakini hata we mwanadada ambaye umeachana na mumeo wa zamani, hutaki kuachana naye kiholela, pata barua. Kama ni Muislamu, ingia vituo vya BAKWATA upate barua ya kuachika. Kama ni Mkristo, nenda katika madhehebu zako wakupe uthibitisho, kwa sababu inaweza ikaja kutokea riski, lakini yule mwenza wako, kwa sababu tunaachana kwa ubaya, anaamua kumfedhehesha yule kwamba kaoa sasa mke wangu, mpelekane mahakamani, mpotezeane muda. Kwa hiyo vile vile miongoni mwa kujuana kuna changamoto kumuoa mtu ambaye ni mjane, kashawahi kuolewa zamani. Hizi taratibu zijulikane, ni vitu vya kufahamu. Lakini kwa upande wa mwanamke pia vile vile lazima amjue mwenza wake, kama ana watoto wa kuteleza wa nje ya ndoa kabla yake, pia aelewe familia anayoingia. Hizi nazo zinakuaga changamoto ya hali ya juu sana. Mara nyingine wale watoto wanakuwa wana sauti kuliko hata mama aliyokuwepo. Kwa hiyo mambo haya ayajue mapema kabla hajaingia. Kitu kingine katika uchumba kinachotakiwa na sheria, tumekatazwa kuolewa na mchumba wa kuunganishiwa. Usipende kuunganishiwa unganishiwa, si sawa na si njia sahihi. Lakini pia vile vile ukijua hata dini yetu ya Kiislamu
Samahani Sheikh, hiyo iweke vizuri kwa sababu sisi Family Vibes pia tunawasaidia kupata wachumba.
ni kweli. Okay, vizuri.
Sasa usiseme sasa Family Vibes itanisaidia vipi, tumezuiliwa.
Ehe. Ni kweli, ni kweli.
Iweke vizuri Sheikh.
Yaani maana yake nikimaanisha kuunganishiwa mchumba ni mtu tu hajui wasifu wa mwenza wake. Kwa mfano labda nikueleze, kuna mtu mmoja alikuwa Kahama, anapiga tu simu kwa rafiki yake, bwana vipi Tanga hapo? Na hili lilikuwa tukio la kweli. Wachumba hapo, ambia ndio. Antafutie ambaye anajistiri na nguo zake niletee huku. Hakuuliza tabia, hakuuliza ana tatizo gani make wachumba. Nitakupa mifano miwili hai mikubwa sana. Huyu bwana, na ni ya kweli yote. Huyu bwana alimchukua mchumba wake kwa kuunganishiwa bila kumjua historia. Kufika kule na mke wake yule, kuingia naye ndani, kwa bahati mbaya akamkuta ana ulemavu katika kifua chake, ana titi moja yule mwanamke. Hili lilimwathiri na lilisababisha asimpende na akajiona ni mwenye mikosi. Mbona hamkuniambia? Hukuuliza, ulikuwa unaunganishiwa juu kwa juu. Hili la kwanza. La pili, kuna mwingine pia aliunganishiwa juu kwa juu bila kuhoji vitu kama hivi. Nina imani taasisi kama hii, kama Kipindi cha nyuma nilifurahi kilieleza elimu ya kijana anapoishi, kazi yake, afya yake, jina lake, dini yake. Sawa, kuunganishiwa kwa njia hiyo inafaa. Huyu mwingine alipewa tu binti, akapewa, akaletewa, akaenda kijijini, siku hiyo hiyo usiku akaoa, akaondoka naye. Ni kweli binti ana adabu zote, ni kweli binti ana maadili ya hali ya juu, japo hakuuliza, lakini kwa bahati mbaya usiku analala na mkewe, yule mke akafariki. Kumbe kiafya alikuwa haruhusiwi kufanya tendo kama hilo. Kwa hiyo hizi njia wanazotumia sio njia sahihi. Kama kwenye Facebook kuna magrupu ya wachumba, sio njia sahihi hata kidogo. Hapo wanapotezana kwa kiasi kikubwa. Hata mimi kwa mfano hai nishawahi kuzisuluhisha ndoa za Facebook, migogoro ya hali ya juu sana. Na hata kuna mmoja alitaka kunywa sumu kwa sababu mkewe anampenda sana. Kumbe yule mwanamke tabia yake ni kuolewa, yeye anacho target apate vitu tu vya uchumba, makabati, alafu wanasema vijana analala mbele. Sasa huyu bwana alipenda kweli kweli, anasema sijamfanya hata kitu, lakini anadai talaka, ataka kuondoka. Kumbe ni tabia zake, kwa sababu alimpata kwenye Facebook kabisa. Tena hawakuwa raia au hawakuwa Waswahili kama sisi. Ni watu haina haja ya kuwataja, lakini waliumbuka kwa sababu walipatana katika njia kama hiyo.
Kwa kweli tutaendelea kuwa na wewe kwa sababu umeridhia mwenyewe kwamba utaendelea kushiriki na sisi kwa masuala haya yetu ya show, yani kutoa maarifa ama uelewa wa jumla. Unajua huu ni uelewa ule wa jumla, lakini kuna ule uelewa wa mtu mmoja mmoja ambao pia Sheikh atashiriki na sisi, kwa sababu kuna mambo ambayo utakuja kwetu Family Vibes na changamoto zako, labda wewe uko katika dini ya Kiislamu, sisi Family Vibes tunao pia Waislamu waliobobea kama ulivyomwona Sheikh, tuko naye hapa, tutakuwa naye katika masuala pia ya ushauri, mazungumzo, faragha, ili kujua kwamba jamani, mimi na langu hili Sheikh nifanye nini, au Dr. Mary Rose nifanye nini, au Mama Evelyn, au tunao wengi wataalamu katika taasisi yetu hapa Family Vibes. Kama alivyojaribu kugusia, tuna hiyo clinic ambayo ndo kazi yake. Maana tumeita clinic kwa sababu kubwa sana tunalozingatia ni usiri, kwa sababu kuna watu wengi sana wana msongo wa mawazo, wana mambo hawajui apeleke wapi. Akimwangalia mwenzi wake au tuseme mwenzake, anaona kwamba nikimwambia huyu hanielewi. Akienda kwa mzazi, mzazi naye atanivuruga, labda atanichapa au ataniona nimefanya mambo gani haya. Kwenda kwa rafiki yake, anaona rafiki yangu atayasambaza mtaani. Wanabaki nayo, matokeo yake ndo kasema wengine mpaka wanakufa, wengine wanajiua, wengine basi mwelekeo mwisho anaanza mtu kuchukiwa. Mtu anakutana na wewe njiani, una msongo wa mawazo, anakusalimia, anashangaa unapita tu. Siku hizi Levina bwana, ukimsalimia anajisikia sana, kumbe maskini sio wewe wala hujamsikia. Tatizo nini? Umevurugwa tayari. Kwa hiyo unapokuwa umeona mwenzi wako hujamuelewa, huna mahali pa kupeleka mambo yako mazito ambayo unaona haya ni siri, njoo Family Vibes. Kubwa tunalosimamia ni usiri, kama vile unavyokwenda hospitali kupeleka maradhi mbalimbali kwa daktari. Family Vibes katika kliniki yetu ya mahusiano ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kutibu mahusiano mabaya, kwa sababu ugonjwa wa mahusiano mabaya ni mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, ni mkubwa sana kuliko ugonjwa mwingine, na magonjwa mengine yanapata kuwa makubwa na yanaumiza mtu kwa sababu yanakuwa yamechanganyika na msongo wa mawazo, yanachanganyika na changamoto hizi zinazotokana na mahusiano. Kwa hiyo Family Vibes inakuhakikishia usiri mkubwa kwamba unapokuja kwetu mambo yanabaki kwetu hapa hapa, hayafiki mahali popote. Kwa hiyo karibu Family Vibes. Kama nilivyosema, hizo changamoto usikutane nazo, zipo, lakini tushirikishe ili tuweze kuyatoa hayo mambo, tuishi vizuri. Sasa niwape tena muda dakika chache waweze kutoa maneno ya mwisho kwa leo, kwa sababu tunayo mengi, tutarudi tena kipindi kijacho, kwa sababu tumesikia kuna masuala hadi wanawake wasiofaa hajamaliza shehe. Ni vyema tujue hasa kina baba, lakini na sisi kina mama tujitafakari, hivi mimi nafasi fai na nifanye nini? Family Vibe itakupa majibu. Kwa hiyo nianze hapa na mama yetu Evelyn atueleze maneno yake ya mwisho, ushauri katika kufunga kipindi chetu, alafu tutaendelea kukujuza. Karibu.
Asante dokta. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, nafikiri huu ni mwanzo wa kipindi, lakini kama tulivyosikia katika mazungumzo yetu, swala la mahusiano ni pana, linabeba mambo mengi.
Na zipo changamoto nyingi katika mahusiano kama tulivyoanza kuzidadavua siku ya leo. Na mwisho kabisa, msemaji aliyopita kuzungumza amesema Family Vibes ni clinic. Zipo kliniki nyingi za utaalamu mbalimbali, lakini Family Vibes ni kliniki ya kuondoa msongo wa mawazo ambao unatokana na mahusiano yasiyochanya katika jamii, hasa katika yale maeneo matatu ambayo Family Vibes itashughulika nayo: masuala ya migogoro ya ndoa, uchumba wa muda mrefu, na pia swala lile la kutafuta wachumba sahihi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusikiliza, kwa kututizama. Nafikiri kwa leo utakuwa umeondoka na chochote, hukuondoka bure. Karibu sana ndugu mtazamaji katika show zetu kama hizi, uendelee kutusikiliza, lakini pia karibu sana katika taasisi ya Family Vibes. Asante.
Kwanza ni kutoa shukrani zangu na kuasa viongozi wa dini za imani zote kwamba najua tuna imani kali, lakini Mtume ametumwa kwa watu wote. Tusipende kufanya juhudi na harakati kwa tabakati. Pia wakati mwingine tuwe tunazungumzia jamii, kwa sababu mimi nina imani dokta, kuna watu mazikoni huwapati, msikitini kwenye Ijumaa hawaji, maulidini huwapati, utapata sehemu kama hizi. Kwa hiyo huu uwanja wa nasaha na harakati ni mpana sana, na sisi tukaliona hili. Sasa niombe tu kuzidi kuishauri na kuitakia kheri taasisi hii ya Family Vibes pamoja na mkurugenzi wake. Mambo mawili yanaifanya dunia ikeep busy kweli kweli. Haya mahusiano ni jambo kubwa, lakini na mafungamano, watu hawaelewani, wamekatana katika koo, hawasemezani, wengine wameita na wazazi wao wachawi, na hata kuna baadhi ya wazazi wanapita pahala kwa uoga kwa sababu kaahidiwa na mwanaye atamuua. Kwa hiyo watu wamenuniana na wamepeana ahadi mbaya, nikifa usinizike, nisikuzike, na hawaitikiani salamu. Sasa niombe tu Mungu akupeni nguvu, mshirikishe hivyo hivyo viongozi wa kidini, lakini mpige hatua, mufikie kitu Waarabu wanakiita almusamaha karim au asulhu khair, patanisho la watu. Na tena nizidi kuomba kipindi chenu hiki kikiruka, Sheikh Othman kashaonesha mchango wake, mkimuita atakuja. So kuitikia mwito wa mwenzako ni jambo la kiungwana. Lakini pia niseme pia ipatikane pia na mwaliko wa watu wengine waliokuwa wa live wajifunze kupitia, na imani hata kameramanzi waliokuwepo hapa, si kwamba kila mmoja akatengenekewa. Kuna baadhi ya pointi najua zilikuwa zikiguswa, hata mtu yupo kwenye view ya kamera, lakini pengine akachungulia pembeni kidogo, naye anashangaa. Yeah. Hata ndugu mtangazaji limuona kuna kipindi kazubaa kidogo, pengine naye hilo langu, inatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia watu wahudhurie kuja kusikiliza. Hili la kwanza. La pili, viendeshwe vipindi vya misamaha. Inaitwa Musamaha Karim. Nimeona hata baadhi ya nchi za Arabuni wanafanya vipindi kama hivi. Kitu kimoja ni tanabahishe watu. Watu wakija kutaka suluhu kwa sababu mtu na mjomba wake waligombana, wanavyowekwa hadharani kuelezea matatizo kama haya, sio kwamba wanafedheheshwa, ila kitendo kile kinakuwa jiwe moja kwa ndege wawili. Hao watapatana na mwingine alokuwa kichochoroni ambaye hawezi kufika hapa, kupitia hili atapata elimu. Sasa hili jambo la mawasiliano miidam limeanza, pia tujiandae na hali ifuatavyo. Atakuja mtu mwingine, ye hahitaji kuja kutafuta mchumba, bali atakuja kukuambia, dokta, ndoa yangu imeyumba, mume kanitelekeza. Pia ni wakati sahihi nilivyoona kule walipokuwa akifanya, na hizi fikra niziache.
Basi yule apigiwe simu na kitengo hiki, apewe wito wa hiari aje, alafu surprise yake akija anakutana na mwenza na watu waone wakipatanishwa. Tumeaona sisi mengi ila baadhi ya jamii yetu inayaona haya ni mageni, lakini yana faida. Mtu anakuja kagombana na mzazi mwenziwe, kwa live wanakutana, wanasuluhishwa, wanakumbatiana, watoto wanaenda kufurahi nyumbani. Basi hichi kipindi kitafuatiliwa na Mwenyezi Mungu atatia mkono wake na nguvu zake. Hata mimi kilivyokaa kaa nilikielewa sana. Nilikielewa sana. Miito ya kiajabu ajabu kwa ile heshima Mungu alionipa huwa siendi. Na nikichukulia yale mazingira ya kidini hasa, pengine bado sijashiba ile kisawasawa ili nije. Maana hata kuzungumza na wanawake misikitini pia vile vile nataka saa nyingine nyuma ya hijabu. Mimi ni imamu na wasalisha saa nyingine sio pazia, naeka ukuta ili nisiwaone, hata hizo sauti zao sitaki kuzisikia. Lakini jambo hili lilipokaa na ule umuhimu wake, basi sisi tunaambiwa yakitokea mazuri mawili pamoja, kama huwezi kufanya yote, fanya lile zuri zaidi, lile zuri kidogo liwache. Kwa hiyo mimi nimeona online nyingi zinachukua, na mimi pia nimekuja na nazo zimiliki, zichukue pia vile vile, ili jambo hili lisambae. Kwa hiyo wito wangu, naomba hili jambo watu pia muwe tayari kuwaita. Naamini watu watakuja. Nimegombana na mwenza akatumia njia zote, hataki kumsikia, anamkatia simu, basi aitwe kwa surprise, akae hapo na hapa kwamba umekuja hapa, usikasirike, ni moja mbili. Wapatikane watu mbali mbali katika kituo chako, wazalishwe watu ambao wana talent, wana malakatu, Waarabu wanaita, wana kipaji cha ushawishi cha kumconvince mtu, kumadvise mpaka anabadilika hali moja mpaka hali nyingine. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Hichi kitabarikiwa na kitakuwa faida kwa nchi yetu, na sisemi tu, pengine hata na serikali ikatia mkono wake, kwa sababu serikali tabia yake ina aid, inatilia nguvu wale watu ambao wanafanya mambo ya kijamii, watu wanaofungua mashule private. Serikali ni jambo zuri, inapenda, haiwezi kuwaacha tu hivi, hata kama kuna ruzuku itaweza ikawatizama. Hilo la kwanza. La mwisho, so nimeambiwa maneno ya mwisho. Naomba, kwa sababu tumezungumzia jambo la mahusiano, kama sikosei, pengine masaa mawili yamekatika. Sasa kama tulivyopoteza muda ni kuonesha sio jambo jepesi. Na waomba walioingia ndani ya mahusiano watambue lifuatalo. Mahusiano wametengenezwa kabla ya kanisa na kabla ya msikiti, hilo walielewe. Kwa hiyo mahusiano yawekwe mbele, mambo mengine yafuatie. Jamaa zako wasiwe chanzo cha kuharibu uhusiano, uhusiano wako uweke mbele. Bali mimi nasema hata kazi zako yaweke mahusiano yako mbele, ndio yanayokupa utulivu. Mtu amiliki chochote, maroli, magari, kama hakumpata mwenza hana utulivu, ana mapungufu makubwa kweli kweli. Hata sheria za kinchi, mtu hawezi kufanywa president awe na mwenza. Hata utume, mtu hapewi utume awe na mwenza. Ndio hali ilivyo, ndio hali ilivyo kabisa. Hata huyo Nabii Isa, wenzetu wanamuita Yesu, amepewa unabii na mapema, lakini imani yetu sisi Wakristo Waislamu pia akirudi siku za mwisho, so imani ya kurudi tunayo na sisi. Imani yetu tunasema pia atakuja kuoa. Kwa hiyo mimi nasema pia hizo kazi zinachangia kuharibu mahusiano. Mtu anaona kazi iko mbele mpaka hana muda wa familia, hana muda wa mke, hatimaye pia kazi zinavunja sana mahusiano. Kwa hiyo kwa sababu leo tumezungumzia jambo hilo, wito wangu haya yawekwe mbele kweli kweli kuliko kitu chengine chochote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Nami nitoe tamko la shukurani. Nashukuruni mara zote na mara zote mkinihitaji nitakuja, nitazungumza kwa pati yangu ya Waislamu na jamii kwa ujumla. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.